Wapenzi watazamaji wa KRT Media, hamjambo? Mimi ni Pastor Ron Swai. Karibu leo tuendelee na somo letu kama tunavyoendelea na masomo yetu mengine. Somo letu la leo litatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 3 mstari wa kwanza hadi wa 10. Karibu mtumishi wa Mungu.
Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 10, Biblia inasema, basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu, ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyo akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akamkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamwinua. Mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akaenda akirukaruka na kumsifu Mungu. Watu wote wakamwona akienda akimsifu Mungu, wakamtambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka penye mlango mzuri wa hekalu. Wakajaa ushangao, wakastaajabu mambo yale yaliyompata.
Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, Mungu wa pekee, tunakushukuru kwa masomo tunayoyapata kutoka kwako na ambayo yanakutukuza imani yetu, yanatuongezea imani. Bwana, tunaomba siku hii ya leo, sema na watazamaji wangu wapenzi, wale watakaofuatilia somo hili, wajaze hekima ya mbinguni, watambulishe kwamba wewe ni Mwokozi wa ulimwengu, wewe ni tumaini la watu wanaokusubiri. Hata kama tumaini halipo ndani yao, unaweza kuwapa tumaini jipya wakakuabudu na wakakuamini. Libariki leo neno lako, litumie neno hili kutujaza tumaini, kwa kuwa wewe ni Mungu unayetosha. Tunakutukuza. Asante kwa sababu unataka kutenda miujiza, na katika jina la Yesu fanya Bwana, katika jina la Yesu aliye hai, amen. Wasikilizaji na watazamaji wote wa KRT Media, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Ninafurahi kwamba unafuatilia mlolongo wa masomo yetu na tunajifunza pamoja. Somo letu la leo ni la ajabu, linapatikana katika Matendo 3 mstari wa kwanza hadi wa 10. Kabla hatujaanza, hebu nikupitishe kwenye utangulizi kwa kifupi. Bwana Yesu Kristo alikuwa amefufuka. Roho Mtakatifu alikuwa ameshuka. Mambo haya tunayapata katika mlango wa kwanza na mlango wa pili wa kitabu cha Matendo. Bwana Yesu Kristo alipofufuka, tuliona aliwaahidi wanafunzi wake wangoje Yerusalemu. Na siku ile ya Pentekoste ilipotimia, tunavyojifunza katika kitabu cha Matendo mlango wa pili, wanafunzi wa Bwana Yesu Kristo wote waliokuwa wakisubiri katika horofa, watu kama 120 waliokuwa wanasubiria ujio wa Roho Mtakatifu, walijazwa Roho Mtakatifu, wakanena kwa lugha. Na siku ile ya ajabu, Petro mtume akahubiri Injili na watu 3,000 wapatao kama 3,000 wakaamini, wakaokolewa. Kanisa la kwanza likawa limeanza na washirika kama 3,000 waliobatizwa siku ile. Mpenzi mtazamaji, ninaposoma kitabu cha Matendo mlango wa 3 mstari wa kwanza na kuendelea mpaka ule wa 10, kinanishangaza. Hakuna muujiza tunaoelezwa umetokea bado, lakini unaposoma mlango wa 3 wa kitabu cha Matendo, Biblia inatuambia Petro na Yohana waliokuwa Wayahudi walikuwa wanapanda hekaluni yapata saa 9 alasiri, wanaingia kusali. Ilikuwa ni kawaida ya Wayahudi, hiyo ilikuwa ni saa ya sala. Kama desturi, hekalu la Yerusalemu bado likiwa limesimama, watu walikuwa wanaingia. Biblia inatuambia, maandiko haya tunayoyasoma yanatuambia pale mlangoni pa hekalu, kama ulikuwa unapanda, kuna mlango uliokuwa unaitwa Mzuri. Aliwekwa mtu kiwete, tangu kuzaliwa hajatembea, na sasa ni mtu mzima, na siku zote aliwekwa mlangoni. Sikia msisitizo, siku zote walimweka mlangoni, walitamani apate msaada. Na kama ilivyo kawaida, siku hii ambayo Petro na Yohana wanaingia, alikuwa ameshawekwa pale mlango mzuri, ananyoosha mkono, anaomba msaada, na watu wangekuwa wanamsaidia pesa kadri walivyoingia. Petro anapoingia na Yohana ameambatana naye, tunaambiwa na maandiko matakatifu, yule bwana mwombaji kiwete akanyosha mkono, kama tunavyoona katika mitaa yetu na streets mbalimbali za miji yetu, mahali ambapo kuna mtu mwombaji anayeomba msaada, watu huwa wana kawaida ya kumtupia humo msaada mdogo mdogo, shilingi 5, 10, 20 na kadhalika. Ndivyo huyu mtu alivyokuwa amesimama. Petro anapopita anamwangalia hivi huyu jamaa, labda alikuwa amempita mara nyingi pale mlangoni, lakini siku hii Petro alikuwa different. Alikuwa amejaa Roho Mtakatifu, hajawahi kutenda muujiza unaonekana, lakini siku hii alikuwa ameshapokea nguvu, ameshapokea dunamis, alishapokea upako kutoka mbinguni. Alitaka kuuachilia, na roho yake ikiwa imeshawishiwa kwamba hakuna anachoomba ambacho hawezi kupewa, anamwambia yule bwana, tutazame sisi. Na yule mtu akawanyoshea macho, akawaelekezea macho, anatazamia kupewa msaada. Na ndipo Petro anapounguruma, pesa na dhahabu hatuna, lakini kile tulicho nacho ndicho tukupacho. Mtazamaji mzuri, Petro akanyosha mkono akamshika yule bwana na kumwamuru, kwa jina la Yesu Kristo, simama na utembee. Mara ghafla yule kiwete, yule kilema akapata nguvu, miguu yake ikarejea, ikawa na uzima. Tunapata neema ya kusikia, ikawa na uzima. Petro anamwambia Yesu Kristo akuponya. Yule bwana akaanza kutembea, vifundo vya miguu yake vikaachia. Unajua, muujiza ulikuwa wa ajabu. Mtu hajatembea tangu utoto wake mpaka sasa ni mtu mzima, ni mwombaji wa sadaka. Siku zote walimweka mlangoni. Yesu atendaye miujiza akajidhihirisha, ikawa shamra shamra hekaluni. Yule mtu akaingia hekaluni pamoja na Petro na Yohana, lakini kwa jinsi alivyokuwa amepata muujiza wake hakuweza kujizuia. Neno la Mungu linatuambia alikuwa anarukaruka, alikuwa anashangilia, alikuwa anapiga makelele. Na mara ghafla watu wa hekalu, tunaweza tukaona tukahisi hapa, wakaacha kuomba, wakamwangalia mtu aliyekuwa mwombaji wa sadaka za kumsaidia akiwa mzima, akirukaruka, akifurahi kwa sababu muujiza wake umetendwa na Yesu awezaye. Mtazamaji, Ukiangalia maandiko matakatifu yanatutia moyo, yanatueleza Yesu mzuri jinsi anavyotenda miujiza. Hajatuacha peke yetu. Petro na Yohana walikuwa wanaonekana wao tu waliokuwa wanatembea, lakini walikuwa pamoja na Yesu Kristo aliyefufuka. Bwana Yesu alikuwa amewaahidi wanafunzi wake, Mathayo mlango wa 28 mstari wa 20, na tazama niko pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Msikilizaji mzuri, watu hawa walikuwa wametenda muujiza wa ajabu, walikuwa wamemtumia Yesu Kristo anayeokoa kufanya ule muujiza. Nataka nikutie moyo msikilizaji na mtazamaji wangu, kama una imani ya Yesu Kristo aliye hai, miujiza bado inawezekana. Yeye atendaye miujiza hajaacha kutenda miujiza. Mwokozi wako Yesu Kristo anatenda miujiza hata leo. Kama tukiamini Injili, tunaweza kupokea nguvu ya kutenda miujiza isiyokuwa na kawaida, nguvu ya kufanya watu wa Mungu wamilikishwe vile wanavyoviomba vikatokea kwao. Sisi tumetumwa ulimwenguni. Yesu Kristo anataka kutenda miujiza na anatazamia ikiwa tutaamini, ikiwa tunathubutu kusema yeye ni mtenda miujiza, tutapokea imani na Roho Mtakatifu aliyeachiliwa ulimwenguni akae na sisi daima, atatusaidia. Muujiza unawezekana. Mtazamaji, kama Yesu alivyotenda muujiza siku alipokuwa Petro duniani akitembea, anaweza hata sasa akatenda muujiza na kutia moyo. Mwamini Yesu Kristo. Unapotembea huku na kule, utawaona watu wengi wenye uhitaji, na kutia moyo mchague Yesu Kristo kumhubiri na kumsema waziwazi hadharani, maana miujiza inawezekana na watu wengi wanangojea miujiza ya Bwana Yesu. Mtazamaji mpenzi, sitaweza kuendelea kwa wingi zaidi, nikuache kwa leo nikikutakia baraka za Bwana. Mungu wangu akubariki, Mungu wangu akuinue, neno lake likutie nguvu. Mtazamaji, ninakuaga kwa sasa. Bwana Yesu akubariki. Kadri tunavyoendelea, tutaonana tena. Tuombe. Bwana wa rehema, Mungu wa maajabu, wewe unatenda miujiza kila siku na hata sasa unatenda miujiza. Na kusi Bwana, tazama wako watazamaji mbalimbali wanaonitazama na wenye shauku ya kutendewa miujiza mbalimbali. Watendee watu wako miujiza ili waendelee. Katika jina la Yesu ninaamini Bwana, watu hawa watapokea miujiza na ushindi mkuu wa Yesu Kristo utaonekana katika mitaa yetu. Asante kwa kuwa utaenda kutenda miujiza zaidi watu wako wanapokusubiri. Nimeomba na kushukuru katika jina la Bwana Yesu Kristo. Amen. Na kuaga msikilizaji. Bye bye.